Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nashukuru kwa wale ambao umefika kanisani kushukuru huyu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda katika neno katika kitabu cha Philippians chapter 3 verse 1 to 25. Philippians chapter 3 verse 1 to 25. Kama uko hapo sema amen. Philippians chapter 3 verse 1 inatuambia rejoice into the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Philippians chapter 1 inatuambia tuwe na furaha katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na furaha katika Mungu atakupa kila ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana, kuondokana na yaliyopita, kuandikeni mambo yale ya kuniudhi mimi, bali kutayawafaa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Philippians chapter 3 verse 1 tuambia tufurahie katika Bwana kwa kuwa yeye ndio anayetupa kila ambacho tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Iwe katika shida, iwe katika furaha, tukumbuke huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu ambaye anatupa kila. Bwana Yesu asifiwe. Si kama Wakristo, sisi kama viumbe vya Mungu inafaa tunafurahia katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye ndiye alituumba na alikuumba na sababu. Na anajua sababu gani alikuumba. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Philippians chapter 3 verse 2 inatuambia tuwe, in English inajaribu kutuambia beware of dogs, beware of evil workers, beware of conditions. Bwana Yesu asifiwe. Tujihadhari katika umbwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama binadamu tunajuanga umbwa ni mnyama mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Umbwa ni mnyama ambaye anaweza kugeuka wakati wowote. Unaweza kuwa unaishi nayo lakini baadaye anaweza kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Umbwa ni mnyama ambayo unaweza kutana na hata kwa barabara uipige, lakini baadaye ukienda kwao penye naishi na kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inajaribu kutuambia tujihadhari na wanyama kama umbwa. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu kama vya kipepo, vitu kama vya shetani, evil workers. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa Mkristo.
Yes.
Praise God. Inatuambia kuwa tukae tukijua kuwa kuna mambo ya kishetani katika hii ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus.
Kama Mkristo tujihadhari na vitu za kishetani, vitu za kimapepo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Mkristo kamili, hata ukipita mahali ukijua kitu ni mbaya. Ukiwa Mkristo kamili unapita mahali lakini unajua kitu ni mbaya. Kulingana na huko. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana vile uko katika Mungu, katika ulimwengu wa Mungu. Ukipita mahali utajua tu hiki kitu ni kibaya.
Yes.
Ukipita mahali hata ukifanya kitu kama wizi utajua hii kitu nimefanya kitu mbaya kwa sababu wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya usherati utajua usherati ni mbaya kwa sababu unajua ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu in Philippians chapter 3 verse 3 inatuambia hivi: for we are the circumcision which worship God in the spirit and rejoice in Jesus Christ and have confidence in the flesh. Bwana Yesu asifiwe.
Kama binadamu tuko, ukiwa Mkristo kama umefanya tohara katika ulimwengu wa Mungu, unajua Mungu vizuri. Na kumbuka kuwa mtu ambaye amefanya tohara anakuwa mtu msafi mbele ya Mungu. Katika ulimwengu wa Mungu ukiwa umefanya tohara utakuwa mtu msafi mbele wa Mungu. Mahali ambapo utakuwa unaenda utakuwa unatambulika kuwa wewe ni mtu msafi mbele ya Mungu. Hata ukipita mtu anajua huyu rafiki yangu anatembea katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wasafi katika mbele ya Mungu. Tuwe wasafi katika machoni mwa Mungu. Kila ambacho unafanya, fanya kujua unafanyia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo in Philippians chapter 3 verse 3 inatuambia hivyo. Tukue watu ambao tunajua Mungu ni nani. Watu ambao tunatambua Mungu kwa maombi, uwe msafi katika mbele ya Mungu. Kwa matendo ambayo unafanya, uwe msafi mbele ya Mungu. Kwa kuabudu Mungu, unaabudu aje Mungu? Je, unakuja kanisani? Unakuja kanisani kimwili ama umekuja kiroho? Unakuja kanisani kuabudu Mungu kwa sababu tu umekuja ama kwa sababu rafiki yako amekwambia twende kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kanisani na jukumu gani? Umekuja kanisani na target gani? So Philippians chapter 3 inatuambia hivi, tuwe kama ambao tumefanyiwa tohara. Sisi kama wanaume tunafanyiwa tohara. Na kufanyiwa tohara, wewe ni mtu msafi. Na kufanyiwa tohara katika ulimwengu wa Mungu, ukikuwa mahali popote, wewe ni msafi. Hata mtu ukipita, mtu anajua wewe ni Mkristo. Mtu ukipita, hata ukienda kanisani, mtu anajua ni Mkristo. Lakini kuna ile njia ambayo unaweza pitia, hata mtu anasema huyu hata kama ameokoka ni ile tu anajificha katika uokovu, lakini matendo yake haimfurahishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujaribu kama Wakristo tujue njia za Mungu na tujue Mungu ni mwema katika maisha yetu. Praise God. Usiwe na wasiwasi, usiwe na udhaifu wowote katika changamoto, katika njia yoyote, kuwa msafi mbele ya Mungu. Kumbuka Mungu katika njia yoyote. Hata kama ni kuomba mara tatu kwa siku, kumbuka Mungu. Katika any challenge, remember God. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Philippians chapter 4 inatuambia, though I might also have confidence in the flesh, if any other man thinketh that hath whoever might trust in the flesh, I more. Bwana Yesu asifiwe. In Philippians chapter 4 inatuambia ndio tunaweza kuwa kimwili, lakini ningetamani kuwa tutoke kimwili na tujue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kimwili na tutambue Mungu. Tutoke kimwili na tujue kuwa Mungu ni nani. Unaweza tenda matendo mabaya, lakini kiroho unajua Mungu ni nani. Kimwili unatenda matendo mabaya, lakini kiroho unajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So to avoid kukua katika kimwili, tuwe kimwili pia tuwe kiroho katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In Philippians chapter 3 verse 5 tuambia, the Israelites of the tribe of Benjamin, Hebrews and Hebrews, as touching the law of Pharisee. Inatuambia kuwa Waisraeli ambao walikuwa katika Benjamini, Waebrania na Waebrania kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko kama Waisraeli. Katika Waisraeli wanataka katika tribe ni nini kwa Kiswahili kwanza? Tribe. Ukoo wa Benjamin. Waisraeli ambao tunatoka ukoo wa Benjamin. Hao ndio walishika Torati na Farisayo katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Philippians chapter 5 inajaribu kutuambia hivi, concerning persecuting the church, touching the righteousness which is in the law, blameless. Kwa Kiswahili inatuambia kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisani, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Inajaribu kutuchambanua, ukichambua hiyo Chapter 6 inatuambia kwa kuwa sisi ambao tuko katika ufalme wa Mungu, ambao tunatembea katika ufalme wa Mungu, kwa makanisa, mahali popote, hakuna ambacho kinachoweza kukuzuia kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama vijana tunakumbuka kuwa tukitembea katika ufalme wa Mungu mahali popote, hata ukuwa mahali popote, unaweza hubiria mwenzako, unaweza mwambia neno la Mungu, umrudishe katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutambua na pia ajue kuwa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. In Philippians chapter 3 verse 7 inatuambia, but what things we gain to me, those I counted lost for Christ. Lakini mambo yaliyokuwa faida kwangu nilihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inajaribu kutuambia kuwa unaweza kuwa umefanya vitu mbaya, umetenda mabaya, lakini uko katika Kristo, kuna kitu ambacho utapata. Kuna kitu ambacho utapata katika ufalme wa mbingu. Kuna kitu ambacho utapata katika Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulitenda mambo mabaya, lakini kwa ukikuja kuomba msamaha mbele ya Mungu, Mungu atakusamehe. Na ukitambua Mungu, kuna kitu kile ambacho utapata mbele ya Mungu. Kwa maana umemtambua, umeomba, umerudi, umeomba msamaha, kuwa umenyenyekea mbele za Mungu. Na unajua kuwa ukiomba hivyo msamaha, Mungu naye atakusamehe. Mungu naye atakukumbuka kwa yale ambacho ulikuwa umefanya. Na usirudie tu, usiombe tu msamaha na urudie ukosa. Hata kama anasema kosa sio kosa, usirudie makosa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wale watu wa kuomba msamaha mbele za Mungu. Hata kama umekosea mwenzako, unaweza omba binadamu mwenzako msamaha kwa roho ndani, yeye mwenyewe utaona amekusamehe. Lakini ukiomba Mungu msamaha, Mungu naye atakusamehe. Binadamu anaweza kosa kukusamehe, atakufurahia tu kwa uso, mtacheka, lakini kwa roho hujui anakuwazia nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye anajua kile ambacho anakuwazia. Ukimwomba msamaha atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hata anaweza fungua roho ya huyo mwenzako akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. In Philippians chapter 3 verse 8 inatuambia, doubtless and I count all things but lost for the excellence of the knowledge of Christ my Lord, who I have suffered the loss of all things and do count them but dung that I may in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili tuambia, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi nipate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko na mambo mazuri kabisa, wewe unaona unatenda mambo mazuri, lakini as long as umekanyaga katika ufalme wa Mungu hivi, yale mambo yote mazuri utaona kama ni hasara. Yale mambo yote utakuwa unasema, mimi kwa bure hata kwenda Jumapili kanisani ni ngumu, wacha nifanye kazi. Utaona kazi ni mzuri, lakini mbele za Mungu, ukimjua Mungu baadaye utaona hiyo kazi yako ni kama ni hasara, kwa sababu ufalme wa Mungu ni muhimu sana kuliko hata kazi, ni muhimu sana kuliko hata mambo yote ambayo unafanya, ni muhimu sana kuliko hata mali, ni muhimu sana kuliko hata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na pesa, lakini kwa ufalme wa Mungu inashinda pesa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na pesa, matumizi yao pesa utatumiaje? Ufalme wa Mungu, Mungu jua jinsi ambaye atakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu aliulizwa kati ya maarifa na pesa, ungependa Mungu akupatie gani? Kuna mtu alijibu pesa na kuna mwingine akajibu maarifa. Lakini mimi upande wangu niliona heri Mungu akupatie maarifa ya kutafuta hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maarifa utapata hizo pesa ambazo unaitaka. Ukiwa na maarifa utapata kile ambacho unaitaka. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama binadamu na sisi kama Wakristo tuabudu Mungu na tujue kuwa Mungu ndiye anayepeana maarifa. Unaweza kuwa na maarifa kuliko mwenzako, unaweza kuwa na maarifa kuliko kila mtu, lakini Kama hujui Mungu, hakuna maarifa yote ambayo unaweza pata. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza pata bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In the Philippians chapter 3 verse 9 inatuambia, and be found in him, not having mine own righteousness, which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. Kwa Kiswahili inatuambia, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanavyo kwa sheria, bila ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Heri ukuwe katika ufalme wa Mungu na uwe na haki kuliko uwe katika sheria na usiwe na haki. Bwana Yesu asifiwe. Tukichanganua hiyo verse inajaribu kutuambia hivi, unaweza kuwa na chochote kile ambacho hata unashinda hata mwenzako, hata na mali na nini ambacho sio cha haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa katika ufalme wa Mungu na uko na amani na ulipata ile kitu katika ufalme wa Mungu na haki, utakuwa na furaha na utafurahia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Heri uache mali yako, uache pesa, lakini ukuwe katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In verse 10 inatuambia hivi, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being made comfortable into his death. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia sisi kama Kristo tulivyojua Mungu na ile nguvu ambaye alipitia katika kusulubishwa katika msalaba. Sisi kama Kristo tukijua Mungu jinsi alivyoteseka katika msalaba, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa zetu, utamrudiaje Mungu? Tumrudie na tumjue kuwa yeye ndiye anapeana, kuwa yeye ndiye anakuponya, kuwa alikufa katika dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. In verse 11 inatuambia, if by any means I might attain to the resurrection of the dead, ili nipate kwa njia yoyote kufikiria kiyama ya wafu, kujitahidi kuelekea kwa lengo. Bwana Yesu asifiwe. Inajaribu tukichanganya inasema hivi, kama kupitia kwa chochote kile tujaribu, hata kama ni kifo, tufika katika lengo la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kukufa, ukufa, lakini ujue ufalme wa Mungu unakuambiaje. Ujue ufalme wa Mungu, ukufe kama umejua ufalme wa Mungu. Tujitahidi tufika katika lengo ambacho Mungu anataka ufike. Usiwe na malengo ya kuangalia hapa peke yake. Kuwa na malengo ya kuangalia ufalme wa Mungu. Ujue kumba sababu gani? Kwa malengo yako ni ya kuangalia hapa penye uko karibu na wewe. Lakini Mungu ana sababu. Ana sababu kubwa katika maisha yako. Ana sababu kubwa katika njia zako. Ana sababu kubwa katika maisha yako inayokuja. Wewe hujui kesho, Mungu anajua kesho. Si kama binadamu tungekuwa tunajua kesho, hata wengine tungekuwa tumekufa. Wengine tungekuwa tumegonjeka hata saa hii, unajua tu kesho hauko. Tungekuwa tunafanya vitu mbaya kabisa. Lakini Mungu ambaye anajua kesho hawezi kufunulia kesho yako itakuwaje. Mungu anajua kesho yako. Tungekuwa tunajua kesho, hata mtu angekuwa anapanda gari anaenda kupata ajali na kufia pale. Bwana asifiwe. Kesho yako Mungu anajua. Mahitaji yako Mungu anajua. Hata mavazi Mungu anajua vile utavaa, vile utakula. Haujui utakula nini kesho, lakini Mungu atajua vile unakula kesho, vile utasurvive kesho. Bwana Yesu asifiwe. So tujihadhari kuwa na mawazo. Tujaribu kupunguza mawazo ati kesho yangu itakuwaje, nitaishi aje kesho. Mungu, unaona Mungu ni kama amekutenga. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ni Mungu kama amekusahau katika maisha. Piga magoti, rudia Mungu, mwambie Mungu, mimi uliniumba na sababu. Uliniumba ukijua kuwa mimi sitateseka. Uliniumba ukijua sitapitia haya. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba ukijua, ukiuliza Mungu, mbona wengine wanaishi hapa na mimi naishi hapa? Ni sababu gani? Mbona mimi napitia njia ngumu?
na wengine wamefika pale, ni sababu gani? Mbona wengine wanaendesha magari na mimi siendeshe hiyo gari? Sababu gani? Tembea ukijiuliza maswali. No maswali, piga magoti, rudie Mwenyezi Mungu, umuulize, mbona niko hapa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Usiishi kunungunika. Usiishi kuambia marafiki ati oh, niko na shida pale, niko na shida pale, ama Mungu amenisahau. Bwana Yesu asifiwe. Utakunywa hata sumu ukufe kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya kunungunika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua mbona uliumbwa na mbona Mungu alikuwa hapo kwa sababu gani, utajua malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea hivyo katika in the book of Philippians chapter 3 verse 11 inatuambia in verse 12, not as though I had already attained either we are perfect, but I follow after, if that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili ya nimeshikwa na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. In verse 12 anatuambia sio kwamba umefikisha lengo ambalo ulikuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukishika Kristo Yesu, ili ukishikisha Kristo Yesu, unajua kile ambacho anakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye anajua lengo yake katika hii dunia. Hiyo ndio nimejua. Mungu anajua lengo lako katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu pekee ndiye anajua lengo lako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uishi ukijua uko na lengo lako, lakini Mungu pia ako na lengo la, ako na kusudi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni asanteni kwa hayo. Mungu awabariki. Ni hayo tu, na mbarikiwe. Ni asante.